Na mtazamaji wa Cawabe Media, mchezo umetamatika baina ya Simba Sport Club na Berkane, na Simba kupoteza kwa mabao 2-0. Kile ambacho kicho kinazungumzwa sasa kimetokea. Kabwe, kwema?
Kwema ndugu yangu, mambo yanaendaje?
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia kwa kweli. Mungu anasaidia.
Matokeo yamekustaajabisha au ulijua matokeo yatatokea kama haya kwa mnyama Simba kutokana na ubora wa Berkane?
Kama wangefungwa magoli mengi Simba, matokeo yangenistaajabisha, lakini kwa aina ya magoli yaliyofungwa mawili, matokeo hayajanistaajabisha kabisa. It's fair results. Berkane walikuwa bora sana leo, umeona? Walijaribu kupush sana first half. Simba walikuwa wanacheza kwa pressure kubwa sana, umeona, lakini ukiacha hivyo wamefanya makosa mengi ambayo kiuhalisia kama Berkane wangekuwa wanaadhibu, wangekuwa wanatoa adhabu kila kosa wanalofanya Simba, sasa tungekuwa tunazungumza mengine. Kwa kwangu mimi nafikiri ilikuwa fair kabisa, fair kabisa Simba Sports Club kupoteza mchezo. Hawakucheza vizuri kiukweli. Hawajacheza vizuri, lakini kingine ambacho nimekiona pia Simba inawezekana zile mechi nne zikawa zimewaathiri.
Mechi nne za ligi.
Za ligi, ya, inawezekana zikawa zimewaathiri kwa kiasi kikubwa, sababu sikuona ni milio ikiwa imefunguka. Simba tunawafahamu, hata kama wanafunguka zaidi huwa wanafunguka kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90, lakini dakika 45 za kwanza at least wajaribu kufunguka. Kipindi cha pili waliporudi ukaona kabisa timu ni kama vile imechoka. Umeona? Nafikiri zile mechi nne zimewaathiri binafsi za ligi.
Na advantage ya Berkane kutokucheza imewasaidia leo.
Ya, imewasaidia. Waliingia wakiwa na hamu, umeona, ya kuhitaji matokeo ya ushindi, ile home advantage. Walikuwa wanataka kuimaliza kabisa mechi pale pale Berkane. Lakini kwa bahati nzuri Simba waliligundua hilo. Ni mpongeze mwalimu Fadlu Davids kwenye upande ambao walikuwa wanautumia sana, upande wa Shabalala ambao alikuwa anacheza Yusuf Mehil. Nilimzungumza sana Yusuf Mehil, mmoja kati ya wachezaji hatari sana. Umeona, ni upande ambao kiuhalisia alimuingiza Ali Valentin Nouma kuja kutengeneza at least uwiano mzuri kwenye eneo la ukabaji. Na kwa bahati nzuri alivyoingia Valentin Nouma kidogo pakawa pametengeneza balance, ikabidi aame Yusuf Mehil akahamia upande wa Kapombe. Kwa upande wa Kapombe kulikuwa ni kugumu zaidi kwa sababu ya Kapombe alikuwa na Kibu Dennis, na baadaye pia kuna muda Elie Mpanzu alienda kule, na Kapombe ni mzuri pia kwenye kukaba na kushambulia. Hiyo ndio faida ya Kapombe. Kwa kukaa pagumu kupita, at least wakawa wameziba ile mianya ya pembeni kuweza kuweza kuwapa nafasi Berkane kuweza kupata chochote kitu. Lakini pia eneo ambalo lingine limewasumbua sana Simba ni eneo la katikati mwa uwanja. Yasini Rebil, mmoja kati ya viungo hatari sana kiukweli. Pasa mzuri sana, kiungo fundi, mbunifu, Madevu. Nimemzungumza sana bwana Madevu.
Na madevu fulani
Watu wengi labda hawakunielewa, lakini ukweli ni kwamba jamaa nilizungumza ndio chama wa Berkane. Nadhani leo watu wenyewe wameona namna ambavyo anavyogawa upendo. Jamaa anakaa kwenye nafasi, umeona, anajaribu kuathiri eneo kubwa la uwanja, hasa kwenye eneo la katikati mwa uwanja. Amewasumbua sana kina Fabrice Ngoma na Yusuf Kagoma. Lakini shukrani za kipekee zimuendee Yusuf Kagoma ambaye alifanya kazi kubwa sana ya ziada kuweza kudhibiti, kuweza kuhakikisha kwamba anaziba mianya yote ya yule mwamba kupiga penetration pass ambazo zingeweza kuangamiza Simba kabisa kwenye mechi ya leo. Lakini kingine ni mwamuzi. Umeona, mwamuzi kutoka Gabon, kiukweli kuna matukio aliplay sana fair kwa Simba. Kwa mfano tukio la Valentin Nouma kumvuta Osama Lamlioui, lile kiuhalisia ilikuwa ni fair kabisa, lilikuwa ni tuta lile.
ile fair.
Lakini mwamuzi alicheza fair kabisa lile. Ile ilikuwa ni hatari sana. Umeona, hilo ni eneo ambalo Simba amepata bahati. Nafikiri msimu huu Simba wana bahati sana. Mimi naona kila nikiziangalia dalili zote naona mnyama Simba kuna uwezekano wakaenda kuchukua hili taji.
Bado na matumaini na Simba kwa kile alichokionyesha leo hapa.
Goals mbili sio nyingi kwenye mpira wa miguu. Always nimekuwa nikizungumza, sio mbili. Wao wamepata hizo goals mbili ndani ya dakika 15 tu. Simula vizuri. Goals mbili. Kwa hiyo kama ilivyokuwa wao kama wanaweza kupata goals mbili ndani ya dakika 15, hata Simba wanaweza kupata goals mbili ndani ya dakika 15. Kwanza jamani warefu. Nimeona eneo la pace. Yaani wakisema washindani na Simba, ile Simba wapelekee moto kwa kweli, speed muda mwingi sana. Simba wanawafunga. Trust me. Yaani Simba wakicheza ile tu moto ile speed mwanzo mwisho, Simba wanawafunga ya kabisa.
Wanapotea.
Eneo ambalo nimeona ni hatari kwa wale jamaa ni aerial balls, mpira ya vichwa, na nilikuwa nikizungumza pia na mara zote ndio wamekuwa hatari hapo, lakini kwenye eneo la kupishana hivi, kwenye speed hivi, Simba akimpelekea moto inavyotakiwa, hawa jamaa watoki kiukweli.
Hawatoki.
Na sema tu kwa sababu nikizungumza sijui mechi za Benjamin Mkapa, sijui tatizo Amani, lakini hawa kwa Mkapa, kama ni kwa Mkapa hawatoki, trust me, goli mbili ni nyingi
Kabwe tumeona Simba wakifungwa goli za mapema sana, ndio nimekuwa kama ni silaha ya Berkane, na kile kitu ambacho watu wengi walichokuwa wanakiangazia juu ya Simba kutoka kwenye eneo lao kwenda kwenye eneo la mpinzani wakianza build up yao kuanzia chini. Pengine hii lazima Mwalimu Fadlu arudi tena kwenye viwanja vya mazoezi ili aweze kulifanyia kazi kwenye mchezo ujao ili wawe bora wakiwa wanafanya build up zao kuanzia chini mpaka kufika kwenye eneo la mpinzani.
Hapana, nafikiri ni yale yale makosa ambayo ameendelea kujirudia, makosa binafsi. Umeona watu wengi nimeona wanajaribu kusema ni makosa ya kimuundo. Yes, wale jamaa walikuwa kweli wanafanya pressing. Simba kuna muda walikuwa wanapata mchecheto. Umeona kwenye kufanya build up. Ikawa inapelekea kupoteza mpira kirahisi na kuwapa nafasi wale jamaa kuingia kwenye box kirahisi na kuweza kupata yale magoli mawili. Lakini bado mimi niliamini Simba walikuwa wanahitaji kufanya zaidi, hasa eneo la ulinzi kwa mabeki. Abdulrazak Hamza kuwa na mchezo mzuri.
Mchezo leo ulimpalia.
Hata ulimpalia. Nafikiri magoli yote mawili chanzo kilikuwa ni yeye. Na kidogo asababisha goli la tatu. Alikuwa na mchecheto, kuna mpira alirudishiwa kwenye box akawa anajaribu kuuchezea kidogo asababishe goli lingine. Kwa hiyo hakuwa na mchezo mzuri kabisa. Kwa alipoingia Shefondo Malone akacheza na Chamou Karaboue, at least umeona, uliona utulivu umekuwepo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo huu utulivu ambao uliokuwepo kuanzia dakika zilizofuata mpaka kipindi cha pili, kama wangeanza nao tangu mwanzoni, Simba walikuwa hawaruhusu hizi goli mbele. Nikiwaangalia Berkane sio kama watu ambao yani labda ni hatari sana, yani wow, hapana.
Wanasema Berkane ni hatari akiwa nyumbani kwao.
Bado mimi nasema ni wa kawaida. Yani bado Berkane ni wa kawaida ambao Simba kama ile anakaza ile nga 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 kwa Mkapa, mechi inachezwa, kaka hatoki. Hata hiyo Amaan Complex Zanzibar. Yani mnyama Simba nga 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 ile tupishane leo utuue uwanjani. Kaka, mnyama Simba anachomoa hizo goli mbili na kiuhalisia Berkane hadumu, mimi nakwambia.
Kwa mnyama Simba ili achukue ubingwa ni lazima amfunge Berkane kuanzia goli 2 na kuendelea. Hiyo itaweza kuwa ni kipengele kingine kwa Simba, maanake Berkane kwenye michuano yote mpaka afika fainali kafunga goli 2 tu. Simba akimfunga kuanzia goli 2 ndio anachukua ubingwa, pengine ataweka rekodi kumfunga zaidi ya goli 2 kwenye mchezo mmoja Berkane, mchezo unaofuata.
Yani kweli itakuwa ni rekodi ya aina yake kiukweli. Ya itakuwa ni rekodi ya aina yake, lakini inawezekana. Kwenye mpira lolote linawezekana. Ya Berkane ana records nzuri, hajaruhusu magoli mengi, ameruhusu magoli mawili. Lakini kwa mnyama Simba, namna ambavyo wanavyohitaji huu mchezo, mechi ya kihistoria, wachezaji wanaona kabisa kuna deni, sio vizuri. Mimi naona wanaweza wakapata. Wanapata magoli mawili hao, wanapata magoli mawili na ikiwezekana hata matatu kama watapambana, watatulia kabisa, yani ile tufosi. Sio vizuri Wanapata vizuri sana. Jamani, mwaona ni wazuri kweli, lakini sio wow. Yaani wow, yani hatari ile, watu walikuwa wanasema hapana. Hapana, ni kawaida tu, yani Simba ni makosa binafsi ambayo walifanya Simba, umeona, ambayo kiuhalisia kwa sababu wao na wenyewe ni timu nzuri, umeona, wameweza kuyatumia, wameweza kufunga goli.
Kawaida.
Lakini bado Simba ana nafasi ya kuweza kufanya chochote kitu na akaweza angalau kuondoka na alama. Sijui umeelewa vizuri, Akaondoka na ushindi, na ikiwezekana wakachukua ubingwa kabisa Simba Sports Club.
Okay, shukrani.
Nashukuru sana ndugu yangu.